We're going to switch gears altogether, and he's back. President Uhuru Kenyatta today was in Mombasa, where he held a meeting with Azimio la Umoja elected leaders from the coast region before having lunch at one of the restaurants in Old Town. Our very own Francis Mtalaki was there.
President Uhuru Kenyatta made his first public appearance after the August 9th general election. The head of state walked through a number of business premises in the area in casual dressing, waving at residents. President Kenyatta was accompanied by Azimio la Umoja One Kenya elected leaders led by Mombasa Governor-elect Abdulswamad Sharif Nassir and outgoing Mombasa Governor Ali Hassan Joho. The outgoing head of state held a meeting with the leaders in a bid to strengthen their agenda in the region, a day after capturing the Mombasa governor's seat under ODM's Abdulswamad Sharif Nassir. Details of the meeting that was held at outgoing Mombasa governor's office remain scanty as the media was not allowed in. The leaders accompanied the president for lunch in one of the Swahili restaurants in Old Town, Mombasa. President Kenyatta left without addressing the crowd. Francis Mtalaki, Citizen TV, Mombasa.
All right, Francis, thank you so much.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.